Usiku wa jana mechi ilikuwa inapigwa Parc des Princes. Da, huu uwanja ukiutaja vibaya unakosea, lakini ilikuwa ni mechi ambayo wow, yani ni wow performance kiukweli. Na da, unasema hivi mechi, unajua kuna mtu anaweza akasema ni mechi mbaya, kuna mtu anaweza kusema ni mechi nzuri kulingana na jinsi ambavyo mwenyewe anaona, lakini ilikuwa ni mechi ambayo yaani ukiblink tu jicho hivi umepoteza mwelekeo wa mchezo mzima. Luis Enrique baada ya mchezo wa jana anasema tazama jinsi ambavyo mechi ilikuwa, tazama wachezaji, kuna Harry Kane, kuna Luis Diaz, kuna Michael Olise, kuna Khvicha Kvaratskhelia, kuna Ousmane Dembele, kuna Vitinha, kuna Desire Doue, kuna Joshua Kimmich, kuna Joao Neves, kuna Valentin Barcola. It was amazing. It's important to show this is the way to play football. Yani alisema kuna wachezaji wa namna hii na hii ni muhimu sana kuonesha namna gani ambavyo unatakiwa kucheza mpira kwa mtindo huu. Sasa Ashraf Junior, huyu kocha amezungumza na amesifia wachezaji, lakini pia anasema nimefundisha kwa zaidi ya miaka 15 lakini sijawahi kuwa na mechi ambayo au sijawahi kushiriki katika mechi ambayo imenifurahisha kama mechi hii ya magoli 5-4. Hii inakupa tafsiri gani?
To me inanipa tafsiri kwamba hakuwahi kukutana na let's say niseme ushindani wa namna hii, kwa sababu kama kocha unapopanga plan zako na unaandaa mpango kazi kwamba mimi nataka unajua hao makocha huwa wanasomana, unajua udhaifu mwenzangu uko wapi na ubora mwenzangu uko wapi, si ndio? Sasa kama jana tumeona kwenye nyavu zote huyu karuhusu goli 5, huyu karuhusu goli 4, unanielewa? Maana yake kwamba walikuwa wanaulizana maswali magumu kila wakati, sijui unanielewa? Walikuwa wanaulizana maswali magumu kila wakati, na inawezekana tunaiona hii mechi kuna vitu viwili hapo, sawa? Kwanza tunasifu safu ya ushambuliaji kwa pande zote mbili kwa kuweza kuconvert na kutengeneza nafasi ya kutosha, lakini pia kuna point of doubt kwa walinzi wote wa pande zote mbili ambao walikuwa wana defend, kwa sababu pia ulikuwa unaona kuna makosa ya wazi yanafanyika.
Labda Ashraf ningekuuliza jana kwenye mabao ambayo yamefungwa, naomba uniambie unitajie makosa binafsi ambayo uliyaona kwenye defense.
Kwa timu, kwa mabao yote 9.
Yes, mabao yote 9.
Unakumbuka?
Ndio hapo sasa ndio najaribu kureview kwa sababu
Yeah. Mfano mimi naweza nikasema labda kwa Marquinhos, labda Willian Pacho ambaye alisababisha pia penalti upande wa Paris Saint-Germain. Labda kwako ni yapi mengine ambayo unayakumbuka?
Ndio nataka ni kwa mfano kwa upande wa PSG.
Kwa sababu unajua unaweza kushangaa mechi.
No, upande wa Bayern, si ndio?
Yeah.
Huyu Upamecano. Sawa. Mimi mara nyingi huwa nachukizwa na kitu kimoja kutoka kwake. Inaonekana ni mmoja kati ya madefender ambao huwa wanapanda sana.
Yes.
Lakini huwa sifurahishwi na recovery yake pindi mpira unapokuwa umeni. Ni mzuri akiwa anapanda na mpira na uwezo wa kuprogress mali, lakini kurudi kwenye position yake kwa haraka kwangu mimi huwa ni kitu ambacho huwa sifurahishwi nacho. I don't know ni mzito, lakini nimekiona nikiona hata kwenye timu ya taifa pia akipata nafasi ya kucheza. Sasa hichi ninachokizungumza kinaleta vipi impact ya yeye kuonekana kwamba amefanya makosa? Sawa. Kuna moment ulikuwa unaona, unajua ma center back wakipanda alafu mali ikipigwa, unajua mnakuwa mnakimbizana, wewe urudi kwenye position na yule striker ambaye yuko kwenye nafasi sahihi. Umeliona lile goli ambalo lilipigwa pinpoint kutoka katikati la PSG, lilikuwa ni goli la ngapi lile? Ilipigwa pass kutoka katikati ikaenda pembeni.
Ambayo alikuwa ni goli la Dembele nafikiri, goli la 5.
Yes, pass imepigwa kutoka katikati.
Assist alitoa Due.
Yes, ikaenda pembeni kule, si ndio?
Yaani ni hapo baada ya wao kufungwa Bayern, muda huo wanafungwa goli la 5.
Walipanda hivi. Watu walikuwa wamepanda. Mali ikapigwa kutoka katikati kwenda pembeni. Iliyopigwa pembeni, yule winga alikuwa yuko kwenye eneo ambalo hakuna disturbance yoyote ambayo anaipata. Akaingia ndani akapiga cutback hivi. Watu waliruka ule mpira. Ukaenda kukutana na ni Dembele, si ndio? Akaenda akapiga kamba yake ya pili.
Yes.
Sasa ukiangalia position ambayo alikuwepo winga ambaye alikuwa anreceive mpira, alikuwa yuko peke yake, maana yake ni kama wamemuisolate na watu wamepanda, kuna space kubwa. Nimpongeze yule kiungo aliopiga mali kutoka kwa katikati kwenda kule kuona kwamba kuna position ambayo ya mtu yuko peke yake, si ndio? Maana yake ni kwamba watu walikuwa wamepanda wakashindwa kurudi, lakini wakati mali inapigwa ndani, madefender tayari walikuwa ndio wanataka kurudi kuja kukaa kwenye position wadhibiti ule mchezo. Dembele kaenda akakutana naye ile mali yuko peke yake ka press kwenda. Unanielewa? Kwa hiyo kuna makosa yalikuwa yanafanyika pia ya kinidhamu. Unajua mpira popote goli linapofungwa sio kwamba kuna mistake. Ni inawezekana mmemwacha mtu yuko free akaenda akafunga, hamkumdisturb moja kwa moja, na pengine mngekuwa mna okay, angalia goli alofunga nani lile? Alofunga Luis Diaz lile. Bonge moja la goli kwangu mimi.
Yaani katika magoli makali ambayo yamefungwa ni pamoja na lile goli. Lakini mwana akatoka pembeni, watu wamemwacha mpaka kaingia ndani. Kapokea ule mpira, kamchanganya mtu, alikuwa ni one against one. Na tunasema kwenye football, ukimwacha mchezaji awe peke yake anayeshambulia na wewe unaye defend, hakuna mtu mwingine, kuna possibility kubwa ya mshambuliaji kuwa mnufaika mkubwa kuliko wewe unaye defend. Na ndio kile kilichotokea. Lakini pale wangekuwa zaidi ya mtu mmoja wanamdefend Lucho, kungekuwa na possibility ya kuzuia ile situation, lakini kwa kuwa ilikuwa ni mmoja zaidi ya mmoja, yeye alikuwa na possibility kubwa kwa sababu anaona goli na anaona wapi peleke mpira. Kwa hiyo tunasifu safu ya ushambuliaji kwa pande zote mbili, kwa sababu wale jamaa ule upande aliokuwa anacheza Luis Diaz kila muda ulikuwa unaona ni changamoto, wanaulizana maswali magumu. Lakini pia hata kwenye nidhamu ya kiulinzi pia mimi naona kuna makosa yalikuwa yanafanyika, ndio maana mpaka magoli hayo tukayaona yamefungwa mengi.
Jana kwa mtu ambaye alikuwa anaangalia ile mechi alikuwa anaona Bayern ni kama wanacheza muda mrefu kwenye box la PSG, alafu PSG wanatumia muda mchache sana kuingia kwenye box la Bayern na kufunga mabao, especially upande wa Ashraf Hakimi. Upande wa kushoto ule ni kama jana Nuno Mendes ya kutumia sana kwenye kushambulia, na ule upande wa Hakimi ulikuwa ni hatari zaidi kwa sababu akienda ku cross na mkuta Khvicha Kvaratskhelia kwenye nafasi na vitu, yani mara nyingi sana ilikuwa ni lile eneo.
Yeah.
Kwa nini ilikuwa hivyo? Bayern wanacheza sana hapa kwenye box hapa, wanapiga piga vicross, wanakosa kosa, yani alafu ghafla unaona PSG wanaenda wanakimbia, wana speed sana na wanapata mabao.
Yeah, ni kwa sababu ya attacking patterns kwa timu zote mbili, kwa maana ya miundo ambayo huwa wanaitumia wakati wa kushambulia, na sio kwamba jana ndo kulikuwa kuna mabadiliko makubwa sana kiutendaji. Nafikiri ni idea ambayo wamekuwa nayo kwenye michezo mingi iliyopita. Ukiwatazama Bayern wanapokuwa na mpira, hasa wakiwa wamesettle kwenye possession, yani wana ule umiliki wa mpira wa uhakika kabisa, wanachokifanya ni huwa wanatumia zaidi washambuliaji wao wa pembeni, na Bayern huwa wanatengeneza zaidi pia faida ya idadi kuanzia kwenye eneo la midfield mpaka kwenye eneo haya maeneo ya pembezoni mwa uwanja. Sasa ambacho Bayern wanakifanya zaidi ni kutengeneza isolation, yani kuwatenga wingers wao dhidi ya fullback ya timu pinzani. Wanakutengenezea ugumu wa wewe kudouble up, yani kuwa na wachezaji wawili wawili dhidi ya Olise, kuwa na wachezaji wako wawili dhidi ya Luis Diaz. Nini ambacho wanakifanya Bayern wanapokuwa na mpira? Mara nyingi wanafanya high mobility, yani wachezaji wanabadilishana sana nafasi, ambacho anatofautiana na watu wengi, wanajua ni muda gani wa kubadilishana nafasi na wanajua ni wapi wanatakiwa kwenda na nini wanatakiwa kufanya. Mfano, ukiwatazama fullback wote wawili, let's say Stanisic na Konrad Laimer, jukumu lao kubwa huwa wanaingia ndani kushambulia half space. Ukikaa kwenye half space ni nusu nafasi, nafasi ambayo inapatikana katikati ya beki wa pembeni na beki wa katikati. Ukikaa katikati yao unampa ugumu yule beki wa kati kwenda kutoa msaada kwa fullback. Kota hiyo ni isolation. Olise dhidi ya Nuno, lakini Diaz dhidi ya Hakimi. Na kwenye eneo la midfield ambacho anakifanya ni kwamba wanamtumia zaidi Jamal Musiala kutengeneza faida ya idadi katikati ya mistari, yeye pamoja na Harry Kane. Kuna muda, mfano angalia goli ambalo alifunga Olise, sawa? Goli ambalo alifunga Olise ni miongoni mwa magoli bora sana kwenye mchezo wa jana, sio kwa sababu ya namna alivyoshoot ama namna alivyokatiza katikati ya wale watu, namna goli ambavyo lilitengenezwa.
Pasi ya Jonathan Tah.
Yes, utampongeza Tah kwa sababu kuna kitu nakiita pressing triggers. Olise alikuwa anamsubiri Desire Doue atoke kwenye ile nafasi akampress Tah, na Desire alivyofanya yale maamuzi ya kutoka kwenye ile nafasi kwenda kumpress Jonathan Tah, aliacha space. Ukiacha space umeisha, kwa sababu wachezaji kama Olise ukiwapa nafasi hata finyu watakuadhibu. Pasi imepigwa kwenye ile nafasi, Olise anageukia lango la Bayern, I mean anageukia lango la PSG, anamwona Harry Kane na Jamal Musiala wamempin Marquinhos pamoja na Pacho, kwamba yani hauko free kumove. Ukimove unatuacha tukiwa huru. Olise baada ya kuattempt ata attempt, baada ya kuattempt shots ata attempt pass, kwa tunapata advantage ya kufunga. Sasa kitu gani kilikuwa kinawapa urahisi zaidi PSG kumove kwa haraka? Ni kwenye transition moment. Game ya jana ilikuwa haina control, yani ni end to end game.
Transition anazijua.
Njo ni direct attacks dhidi ya direct attacks, ni counter attacks dhidi ya counter attacks, yani mashambulizi ya moja kwa moja dhidi ya mashambulizi ya moja kwa moja, ni mashambulizi ya kujibu dhidi ya mashambulizi ya kujibu. Sasa PSG wana routine, yani ni kama wana njia ambazo walikuwa wanazitumia mara kwa mara, na hata kipindi ambacho walikuwa hawafungi Yaani ondoa zile moment ambazo walifunga. Kuna moment walikuwa wafungi lakini wanatumia njia zile zile. Nini wanafanya? Wanatengeneza back three nyuma ya watu watatu. Hakimi ndio ambaye ana leseni ya kusogea juu kwa ajili ya kwenda kushambulia. Na Hakimi akisogea juu kwenda kushambulia, mara nyingi wana rotate yeye na Desire. Kuna muda Desire akiwa wide, Hakimi lazima uwe ndani. Hakimi akiwa ndani, Desire lazima uwe, Hakimi akiwa nje, Desire lazima aje ndani. Lengo ni kutengeneza sintofahamu kwa walinzi wa Bayern. Na kwa sababu Bayern pia walikuwa wanafanya zaidi man marking uwanja mzima wakiwa wanafanya high press. Sasa ambacho wanakifanya PSG ni kutengeneza back three ya watu watatu, juu walikuwa na kiungo mmoja. Au kuna wakati Joao Neves I mean Zaire Emery anakuja kwa add advantage kutengeneza faida ya watu wawili. Watatu plus watu wawili bana, I mean PSG anakuwa na watu watano wakiwa wana initiate mashambulizi. Lakini wakati wa transition huwezi kuona shapes ama maumbo yakiwa kwenye mpangilio maalum kwa sababu tunashtukiza ama tunajibu shambulizi. Kwa walikuwa wanatumia zaidi upande wa Hakimi kwa sababu ya pesa aliyokuwa nayo. Na alikuwa anajaribu kumbalance Nuno kwa sababu upande wa Nuno pia ulikuwa na shughuli sana.
Ndio.
Yes, lazima ukoba a balance nishati yake kukabiliana na Olise alikuwa jambo jepesi sana. Jana ukiangalia kuna magoli yamefungwa mawili ya PSG yalikuwa yanafanana.
PSG. Yeah, ilikuwa inafanana. Goli la Dembele na la Kvaratskhelia.
Dembele, umenielewa? Ni kwamba tunafanya transition lakini lazima tu pick type of movement, aina ya mikimbio ambayo tunaifanya. Na ukiangalia goli ambalo alifunga Vicha, lile goli halikuwa, yani kwa sababu mtu wa kwanza kwa attempt ule mpira alipaswa kwa Dembele, lakini aliuskip ule mpira kwa kuuruka, si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu kwenye training ground wanafanya zile attacking moment. Kwa hiyo wanajua kuna wakati mimi nitaudeshi mpira, napoudeshi mpira kuna mtu yupo nyuma, kwa sababu mimi na cross inapopigwa kiza, mimi naikuwa karibu na lango, mabeki ndo wanachukua makini dhidi yangu kuliko anayekuwa mbali na lango. Kwa hiyo nikiuskip mpira nishachukua attention ya walinzi wawili, na ndio maana Vicha wakati anafunga lile goli alikuwa free. Yaani kwa anataka achague tu upande. Lakini kitu ambacho kilinivutia zaidi ni kwamba makocha wote wawili waliahidi hawaendi kubadilisha approach.
Mchezo unaofuata.
No, kwenye hata mchezo huu Bayern PSG bila ya mpira huwa anafanya sana man marking kuanzia kwenye mstari wa juu. PSG jana alikuwa anafanya hivyo, Bayern jana alikuwa anafanya hivyo. Na kufanya man marking kuna faida na hasara, nimewahi sema hapa. Faida ni kwamba utakuwa unaweka pressure kwa nguvu, lakini utakuwa na mlimit mpinzani wako kwenye matumizi ya muda na nafasi. Hasara, movement moja inaweza ikaharibu umbo zima la ulinzi la timu yenu. Lakini pia kingine ambacho jana nilikiona na mechi ilipelekea kuwa na magoli mengi, kuna kitu tunakiita duels.
Mapambano.
Sisi tunaamini kuna mipambano ya ulinzi tu, lakini pia kuna mipambano ya kushambulia, kwa sababu ukifanya man marking uwanja mzima, maana yake unahitaji wachezaji wako kuwa bora kwenye technicality. Na ukweli ni kwamba ukichukua kwa wachezaji wote kati ya Bayern na PSG, I think kwenye eneo la technicality PSG ni better.
Especially kwenye eneo la kiungo.
Sio tu eneo la kiungo, njoo hata kwenye eneo la ulinzi. Hakimi na Nuno sio tu wana uwezo wa kupasia kwenye pressure, wana uwezo wa kucarry mpira over long distance.
Yeah, sure.
Wanaweza, ndio maana kuna ile idea ya Hakimi anakupasia mpira ndani, afu anataka ucheze naye 1-2 and then anaondoka.
Anaondoka.
Hata Ashraf Hakimi amekuwa akifanya hicho kitu.
Anaondoka.
Sasa jana ambacho kilileta ugumu kwenye ile mechi ni namna ya kudeal na man marking kwa timu zote mbili, ambapo timu zote kwa wanafanya double movement. Angalia goli la Vicha, goli la kwanza kafanya double movement, amekuwa kama anakuja chini hivi, alafu akamzunguka Stanisic akaondoka, kutengeneza hizo numerical superiorities, sio kufanya position rotation, kubadilisha nafasi.
Yeah.
Na ndio maana goli la Diaz amfunga bonge moja ya goli ile alikuwa kwenye 1 on 1 na Marquinhos,
Pasi ya Harry Kane.
Ndio hiyo nilikuwa naizungumzia.
ile pasi ya Harry Kane ile ndio position rotation, wachezaji wanabadilishana nafasi ili kumanipulate structures za ulinzi au kukabiliana na ule muundo wa man to man marking. Kwa hiyo nafikiri, I mean mtindo wa man to man marking. Kwa hiyo nafikiri game ilikuwa ni nzuri sana kwenye hayo maeneo, licha kwamba naungana Ashraf kwamba defensive wise kuna kitu anatakiwa correct kwa timu zote mbili.
Yeah, kabisa. Na jana Manuel Neuer kiukweli, yes, unaweza ukasema magoli yote mazuri, lakini kwa hiyo magoli yakiwa mazuri ndio usisave. Jana
Kuna ile ngoma
Lakini jana yale magoli yalikuwa magumu sana.
kwa mfano penalti ya Dembele
ilipigwa hivi, alifunga nani ile?
Goli gani
ange
Ha?
mfano?
Kuna ile goli ilipigwa ikienda kapigwa kwenye post ya chini ile.
Si ndo nafikiri la Dembele.
Mzee, lile goli hakuna goli gumu kama lile.
Sile la Dembele ambalo lipiga ndo lile goli la
Akawa
Pasi ya
tano.
amesimama tu.
Desire.
Goli la tano lile. Lile goli gumu.
Yaani hakuna goli gumu kama lile kwa sababu Dembele macho yake na body orientation yake alikuwa anaonyesha kabisa anataka kucurve kwenda upande wa kulia.
Yeah.
Kwa hata Manuel Neuer namna alivyotaka kujump ni kwamba alikuwa ameshajiandaa kwenda upande, I mean ulikuwa ni upande wake wa kushoto goalkeeper.
Lakini kwenda na kuelewa moja kwa kushoto
Lakini mpira Dembele akaupitisha pale, na hiyo tabia Mbappe anayo sana.
sehemu ndogo ambapo alipo. Lakini tutakubaliana jamani, kwenye magoli yote ya jana ulikuwa unaangalia mechi kama ulikuwa umeconcentrate vizuri, movement ya goli ulikuwa unaiona kwamba hii mbona kama inaenda kuwa goli, au nyinyi mlikuwa muone hiyo picha?
Yeah, jana nili
Kwenye
Yaani kwamba kwenye yale magoli yale,
Movement nyingi sana zilikuwa za mabao ya.
yani ilikuwa unaonekana mfano kama hivyo hawa PSG ulikuwa unaona kwamba hizi pasi mbona ile kama inaenda kuwa goli.
Unafikiri ni kwa nini? Ni kwa sababu ukifanya man marking uwanja unakuwa wazi sana.
Definitely. Na ndio hicho kitu nilichokuwa nakizungumza kwamba yani unaona kabisa kwamba sasa watatu dhidi ya wawili, si ni goli linaenda kufungwa pale.
Okay. Jana
Hakimi aliassist goli gani?
Nani?
nani?
Hakimi.
Hakimi aliassist goli la Khvicha Kvaratskhelia.
Goli la Vicha.
Yes.
Umeona mfano goli la Vicha kilichotokea? Desire amekuja, ametoka juu akashuka chini kumtoa mlinzi. Alafu Hakimi akafanya movement in behind. Pasi imepigwa, Hakimi hakuna mtu alikuwa anampress kwenye ile space.
Sema unajua jana Nuno Mendes amekaangwa sana na Olise. Nafikiri ni kuna moment moja tu ambayo aliweza kumwin kwenye ile tackle ambayo nafikiri kwa ni vita ya
Yeah, alizidiwa.
Ya ubavu ile akaenda akaonini mpira.
ubavu. Yes. Lakini kuna moment kama mbili hivi ambazo zilikuwa ni mbaya sana. Nafikiri kuna ile ambayo Olise ameingia mpaka ameingia kwenye chaki kabisa akapiga mpira kwa gonga chuma ule.
Kuna ile alimpeleka ndani akamrudisha.
Jana alikuwa hana moment nzuri sana. Lakini naona pia kuingia kwa Konrad Laimer jana kipindi cha pili, Bayern Munich upande wa kushoto walikuwa fire. Walikuwa fire sana nahisi.
Yeah, kwa sababu kuna utofauti kati ya Davies na Laimer namna ya kuwatumia uwanjani. Unajua lengo la kumtumia Alphonso Davies ni kwa sababu Kompany alikuwa anataka kudumisha mapana uwanja upande wa kushoto kwa kumtumia Davies. Alafu Luis Diaz aje ndani aconnect yeye pamoja na Jamal Musiala.
Kwa sababu anatumia mguu wa kushoto.
Lakini baadaye akaja akagundua kwamba strength ya Diaz ni apokee mpira akiwa wide. Yani akiwa amehug ile touchline. Na ndio maana baada ya Laimer kuingia, Laimer muda mwingi alikuwa anafanya diagonal movement ama vertical kuja ndani, I mean akiwa ndani zaidi ili kutengeneza one on one kwa Diaz. Na ndio maana Diaz kipindi cha pili pia alikuja kuwa hatari sana kwa sababu muda mwingi alikuwa anakutana kwenye one on one yeye pamoja na Ashraf Hakimi.
Yeah, ilikuwa nzuri sana kiukweli. Nilivutiwa sana na jinsi ambavyo ilikuwa katika mchezo ule. Nani ambaye alikuwa anapaswa kuwa mchezaji bora wa mchezo kwa siku ya jana, Ashraf?
Kwangu mimi ninge kopa.
Kwa upande wako, UEFA amempa Dembele jana.
Yes, kwa upande wangu mimi ningempa Luis Diaz. Nimefurahishwa na performance yake kuanzia dakika ya kwanza mpaka mpira unatamatika. Nimevutiwa naye, yani nilikuwa napenda namna ambavyo ameuchukua mchezo yeye kama yeye mwenyewe.
George?
Cut in.
Yeah, mimi na candidate watatu. Yes, Diaz alikuwa on fire, lakini Michael Olise pia, Khvicha Kvaratskhelia alikuwa kwenye top performance.
Unstoppable.
I'm sorry, kuna Neves, Joao Neves pia, I'm sorry kwenye idadi hapo. Kwenye hao wanne nafikiri mimi yes.
Yote yule sawa.
Unajua mimi naweza nikawa tofauti kidogo na watu wengi kwenye, yani sio kwamba nampa hiyo tuzo mchezaji bora wa mchezo, lakini nahisi hata angepewa ingekuwa sawa. Unajua Harry Kane jana alichokuwa anakifanya?
Yeah, of course impact yake ilikuwa kubwa, lakini nafikiri kuna watu walikuwa ahead of him kwenye performance jana.
Mliona alichokuwa anakifanya Harry Kane? Yeah, inawezekana kuna watu walikuwa ahead, mfano kama Luis Diaz.
Yeah.
Yeah. Lakini Harry Kane unajua amekuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza kufunga michezo 6 mfululizo UEFA Champions League.
Kapiga 6 mfululizo.
USG, yes, Union Saint-Gilloise dhidi ya PSV, dhidi ya Atalanta, dhidi ya Real Madrid michezo miwili na dhidi ya Paris Saint-Germain katika mchezo wa siku ya jana. Kwa hiyo amekuwa mchezaji wa kwanza wa Kiingereza, lakini Khvicha Kvaratskhelia msimu huu tayari ana mabao 15 ya uhusika. Yeah, amehusika katika mabao 15. Msimu uliopita Dembele alikuwa na mabao 14 katika msimu mzima. So inawezekana msimu huu tukampa Khvicha Kvaratskhelia MVP wa UEFA Champions League, no problem.
Na amehusika kwenye magoli mangapi?
15 mpaka sasa hivi.
15.
Dembele amehusika kwenye magoli mangapi?
Dembele bado msimu huu nahisi yuko nyuma ya Khvicha Kvaratskhelia. Sababu takwimu nilizozitaja ni za msimu uliopita za Dembele ambaye ni mchezaji wa PSG, alihusika katika mabao 14 mpaka msimu unamalizika. Lakini msimu huu mpaka sasa hivi Khvicha Kvaratskhelia amehusika mabao 15.
Sema ndugu zanguni, yule Olise yule anajua boli.
Nimeuliza swali, hujajibu swali langu.
Kuwa MVP kwa Kvaratskhelia. Tumia, mna shida. Kwa sababu gani?
Tunaangalia wote ambao walikuwa wanapita wanapata hiyo tuzo ni wale ambao walikuwa tunaangalia goal contribution yao pia. Ni either amefunga magoli mangapi, ameassist mangapi, kwa sababu kitu kikubwa kinachomata kwenye michuano ni wewe umeperform vipi, umesaidia vipi timu yako. Ukiacha kusema kwamba hivi karibuni hakuwa na kama msimu aliuanza vibaya, definitely, yani ni kama sio yule wa msimu uliopita.
Msimu ulianza taratibu.
Huu ni ukweli ambao haupingiki, lakini turning point yake imekuwa ni nzuri, na ulitoka kuzungumza mwanzoni hapa kwamba kuanzia hata ile game ya Chelsea alikuwa anatuonyesha kitu cha tofauti kabisa.
Kwanza game ya Chelsea mpaka sasa hivi anawaka tu.
Yes, kama unafunga unaisaidia timu yako, no doubt. Mpaka sasa hivi goal contribution ya goli 15 bro, it's not easy.
Msimu uliopita Dembele ndio alikuwa MVP kwenye Champions League. Bado kwenye hizi individual awards mafanikio ya timu yana matter sana. Kwa sababu msimu uliopita mtu ambaye alikuwa amechangia magoli mengi kwenye Champions League ni Rafinha, magoli 21.
Yes, na tulihoji.
Na Dembele pia hakuwa hata kwenye nafasi ya pili, alikuwa kwenye nafasi ya tatu. Serhou Guirassy alikuwa kwenye nafasi ya pili, alichangia magoli 17. Lakini why Ousmane Dembele ni kwa sababu ya inawezekana kwenye namba zake nyingi ndo zilipelekea PSG kuwa pale walipokuwa msimu uliopita. So hata kwa msimu huu in terms of individual performance, pasipo include labda sijui mafanikio ya timu, Vicha ni ahead of Dembele, lakini kama timu itachukua ubingwa, kama PSG atafanikiwa kuwa bingwa, bado ndio na mashaka sana kama hiyo award wanaweza kumpa Vicha.
Sasa wasipompa Vicha utatueleza kwa sababu gani?
Na
No, kwa sababu
unamaanisha wasipokuwa mabingwa, si ndio?
Yaani wakiwa mabingwa kwa nini usimpe Vicha Kvaratskhelia?
Sasa na amefunga magoli na amesaidia timu yake kushinda ubingwa.
Yaani labda Dembele outscore au afanye chochote, japokuwa sasa unajua kuwa MVP wa UEFA sio lazima uwe mfungaji au mshambuliaji.
Hapo hapo unajua zimebaki mechi mbili.
Yes, lakini kitu ambacho
na msimu huu Dembele upo chini sana. Chini kwa sababu ana goal contribution ya, yani amechangia magoli 8.
magoli 8. I say Vicha Kvaratskhelia ni mchezaji bora wa UEFA msimu huu, inawezekana kwa asilimia kubwa sana.
Kylian Mbappe ndo anaongoza. So, na kama Bayern watawin, manake Harry Kane atakuwa MVP.
Harry Kane. Harry Kane, yeah, Harry Kane.
Yes.
Kama sio Harry Kane.
Na anaweza akakomba tuzo zote, anawezekana akachukua ile MVP, akachukua ile Gerd Muller
Okay.
award, anaweza akachukua Ballon d'Or. Kwa hiyo tusubiri tu.
Haya, asante sana.
Lakini kwenye nanili hapo, kwenye huo mchezo kulikuwa kuna matukio mawili ambayo yalileta utata. Tukio la kwanza ni penalty ambayo aliipata Bayern.
PSG.
Lakini tukio lingine ilikuwa penalty.
Kwangu ilikuwa ni penalty. Kwangu ni penalty, yeah.
Nitakuonyesha hapa marejeo ya ile video. Kwangu mimi ile haikuwa penalty.
Ya Davies?
Kwa ile ni penalty.
Haikuwa, nitakuonyesha hapa.
Ipi ya Davies?
Ile tukio la nanili la ya Bayern waliopata penalty ile.
I mean ya Bayern ambayo ya PSG sasa ya Alphonso Davies vipi?
Ile tukio kile review pia haikuwa penalty.
Haikuwa penalty.
Haikuwa penalty kwa sababu kwenye handball rule ni kwamba kama mpira ungekuwa umetoka direct kutoka kwa Dembele moja kwa moja kuja kwenye mkono wa Alphonso Davies, ile ni penalty. Lakini kulikuwa kuna deflection pale. Mpira ulianza kumgonga tumboni, I mean kwenye eneo la paja ama tumbo, kisha ndio ukaja kwenye mkono.
Lakini unajua mimi nachohoji ni nini?
Ile ilikuwa penalty.
Ile mechi, ile moment, kwa nini alitoa mkono nyuma? Unajua kuna,
Yaani kutoa mkono ni jambo la kwanza, lakini sheria inapozungumza pale, sheria inasema hivi, sio tu kwenye mkono, hata mikono ikiwa hivi kawaida sijaficha. Ikitokea umepiga mpira ukanigonga kwenye pati yote ya mwili afu mpira ukaja mkononi, hiyo sio penalty.
yani mimi naelewa, lakini incidents ni hivi, wewe umeficha mkono nyuma, si ndio? Umeficha mikono nyuma, ninalinda ili nisigongwe, yani ninaficha mikono yangu ili mpira yani kuweka mkono nyuma sio natural position.
Kwenye natural position. Yes, manake mikono ipo kwenye natural position. Yani tunapotaka kudefend mikono sinatakiwa ikae huku ukiwa kwenye box.
Yes, whatever.
Sio lazima ikae huko, unaweza kaibana hata hapa.
Unaweza kwa sababu mimi ninachomaanisha ni kwamba kama umeweka mikono nyuma ni kwamba ninaficha mikono ili isigonge mpira usifanyaje au nisishike, si ndio? Unapotoa mpira mkono nyuma ni kwamba mimi ninauruhusa mkono ufuate mpira. Mimi kitu ambacho alikifanya Davies, nafikiri angebaki vile vile. Yes, inawezekana kisheria uko sahihi, lakini ile pia ilimchochea mwamuzi kuamini kwa nini mtu ametoa mkono nyuma. Yaani wewe mkono ulikuwa umeweka nyuma kwa nini na umeutoa sasa hivi?
Kwanza kwenye ile tukio mwamuzi alikuwa mbali sana na tukio, na hata alivyoenda ku review kwenye VAR, kitendo cha Alfonso kutoa mkono, tunachoangalia pale, yes, aliutoa ule mkono, lakini direction ya mpira ilikuwa haielekei kwenye ule mkono.
Yes,
Direction ya mpira ilikuwa inaelekea kwenye part ya mwili, sehemu nyingine ya mwili wa Alphonso Davies.
lakini wewe baada ya kutoa mkono nyuma ukauleta mbele ni kwamba ukazuia mpira ulipokuwa unaenda.
Ndio maana nakwambiaje Kiza, sheria namna ambavyo inazungumza, ukishika mpira kwenye eneo la box kama vile, Itakuwa penalty endapo hakutakuwa na deflection ya aina yoyote na umeutanua kwa sababu pale aliutanua mwili wake.
Jamani, inatosha eh? Asante sana Ino, anasema Visha for Arsenal, lakini pia anasema naitwa James Wankuna, mshauri company kwa mechi ijayo haina haja ya kuanza na Davis Laima, aanze moja kwa moja, yule ni moto sana. Lakini Magunga umefanya vizuri sana, umezungumzia vizuri hilo. Lakini anasema naitwa Wiz Willy, anasema Arsenal ni bingwa wa UEFA Champions League. Arsenal leo wanacheza na Atletico Madrid, Riyadh Air Wanda Metropolitano, Riyadh Air Metropolitano pale kwa Atletico Madrid. Hii mechi bana, nikipitia mitandaoni watu wanakuja na wameita jina la Haram Ball. Yaani makocha wawili yeye wana mpira wao fulani hivi ambao ni mgumu mgumu.
Ni kujilinda tu. Huwezi kuona magoli mengi sana kwenye mechi. Labda itokee tu.
Japokuwa msimu huu kwenye league phase, ATM kipindi cha pili pale Emirates walipigwa goli 4 wakiwa wamesimama, wakiwa wanaangalia tu. Sasa Ashraf Junior, tuende tukaangalie mchezo wa leo. Arsenal wamebadilika sana kwa mechi za karibuni. Wanashinda kwa tabu, wamekuwa na moments ngumu sana.
Wana struggle
Lakini Atletico Madrid ni timu ambayo kwanza ni haieleweki, yani muda wote unaweza kufanya chochote. Yani matokeo yao kidogo ni ngumu kwa sababu kuna mtu ambaye alidhania atafika nusu finali ya UEFA Champions League na amefika.
cha kukushangaza.
Leo nne ambayo nampa nafasi. Atletico yuko nyumbani.
Wanda Metropolitano. Naomba niondoke na Atletico de Madrid. Nampa nafasi leo ya kushinda hiyo mechi. Umetoka kuzungumza hapo kwamba ni mechi ambayo ni haram football leo. Wote wana discipline sana kwenye kuzuia, wanajilinda mno. Lakini changamoto ni namna ambavyo baada ya kujilinda ukipata huo mpira unawezaje kutengeneza nafasi za kutosha na kuziconvert ili kuweza kushinda mechi, kwa sababu huwezi kushinda mechi ya mpira wa miguu kwa kukaa nyuma tu. Hata kwenye counter attack kuna program maalum au kuna mpango mkakati ambao unaandaliwa ili kuona namna gani unaweza ukawa unashambulia kupitia counter attack. Lakini ukiwaangalia Arsenal kwenye mechi nyingi tumekuwa tukizungumza kwamba kama unafanikiwa kwa kiasi kikubwa kuwadhibiti kwenye mipira iliyokufa pamoja na hizo crosses, unawapa wakati mgumu wao kuweza kufunga kupitia kwenye open play. Sasa nawafahamu timu kama ilivyokuwa Atletico de Madrid wana uwezo mkubwa kustahimili kwenye mazingira magumu sana, kwa maana ya hata kukutana na timu let's say wanacheza na Barca na wana uwezo wa kuwazuia kwa kiasi kikubwa Barca ambao mpira wao wanaweza kukushambulia kupitia popote pale wakatengeneza nafasi. Mpira haufanyi kazi hivyo, lakini unapoenda kucheza na timu ambayo unayo inataka kumiliki mpira kwa kiasi kikubwa, alafu unaenda kucheza na Atletico de Madrid, wao watakuua wewe kupitia kwenye counter attack, kwa sababu wanao watu ambao wanaweza kuwa wafanisi kwenye counter attack. Kwa hiyo sidhani kama itakuwa ni mechi ambayo itakuwa na magoli mengi sana kutokana na hizi nature, lakini na waheshimu na nawakubali sana Atletico de Madrid kwenye counter attack. Yani wale kina Ademola Lookman wana speed sana.
Julian Alvarez, Giuliano Simeone,
Yani wana huo uwezo wa kukaa nyuma alafu zikapigwa pasi mbili pasi tatu wakaenda kufunga, kitu ambacho kwenye counter attack siwaoni Arsenal wakiwa waumini sana wa hicho kitu.
Arsenal.
Wao watamiliki huo mpira, lakini target wana struggle pia, unanielewa?
Hata siku hizi kwenye umiliki pia Arsenal sio kivile.
Kwa hiyo ni mechi ya kuviziana, ni nani atakuwa mfanisi kwenye kutumia nafasi chache ambazo zitakuwa zimetengenezwa.
Safu ya ushambuliaji ya Atletico Madrid ni safu ambayo inaogopesha. Alexander Sorloth, Julian Alvarez, Antoine Griezmann, wana ongezeko la mtu kama Ademola Lookman, wana Giuliano Simeone, wana Thiago Almada, wana Alex Baena. Ni timu ambayo ina variety nyingi sana katika eneo la ushambuliaji. Leo mwalimu anaweza kaamka kivyovyote vile. Ni sawa sawa na Inter Milan sasa hivi jinsi walivyo kwenye eneo lao. Arsenal kwenye eneo la ushambuliaji kuna kidogo sasa hivi wana struggle.
Na limitation.
Yeah, struggling ni nyingi sana hapa, limitation okay, mnaweza mkawa limited lakini mnafunga mabao ya kutosha. Arsenal wafungi mabao ya kutosha. Atletico muda wote unaweza kufunga na mtu yeyote. Hii inaweza kidogo ikawa ni threat kwa Arsenal ambayo kwa sasa hivi ni kama wana pressure, yani bado wanatamani sana kujirudi kama jinsi mwanzoni walivyokuwa.
Yeah, ni kweli Arsenal imekuwa na mabadiliko ya kiuchezaji kwenye possession phase, kwa maana kipindi ambacho wanakuwa na mpira. Si timu ambayo ina dictate ama ina amuru zaidi build up yao kwa kutumia pasi fupi fupi kutoka kuanzia kwenye eneo la nyuma. Ni timu ambayo imerealize zaidi kwenye kupiga mipira mirefu, na kuna tofauti hata wa kitakwimu kwenye duru ya kwanza hata kwenye Premier League na hii kuelekea kuanzia Januari kuja mpaka huu mwezi huu, tunazungumzia huu ni mwezi wa 4.
Mwezi wa 4 tunaelekea wa 5.
Yeah, kwa hiyo unajua sijui ni kwa nini, lakini Arsenal ni favorite kwa Atletico Madrid kwenye hii phase. Lakini sijui ni kwa nini Arsenal imekuwa underrated kwenye maeneo mengi sana. Unajua kuna nyakati ngumu ambazo wanazipitia, lakini still wana survive.
Na yes, Atletico ni timu ambayo imefunga magoli mengi kuliko Arsenal kwenye michuano ya Champions League, magoli 34, Arsenal magoli 27. Kwa sababu pia kuna utofauti wa depth na quality kwenye hiyo idara. Atletico, just imagine backup ya Julian Alvarez ni Solos. Unanielewa? Kwenye hiyo team Alex Baena sio regular starter kwenye team. Mtu ambaye ndo ameongoza kwa kutengeneza chance last season Europe nzima.
Akiwa na Villarreal.
Unanielewa? Lakini wamemsajili Ademola Lookman, miongoni mwa threat players kwenye transition, kwenye counter attack, na ni finisher mzuri. Wana Giuliano Simeone, yes, sio finisher mzuri lakini ni best attack.
Anataka sana.
Unanielewa? So tayari unaona utofauti unakuja wapi. Arsenal timu yao ni more predictable. Nafikiri walipomsajili Eberechi Eze alikuja ku add kitu tunakiita creativity kutokea katikati ya kiwanja, ubunifu kutokea katikati ya kiwanja. Odegaard ata control, atakupa vision. Lakini Eberechi Eze ni risky taker. Sio aina mchezaji ambaye anataka ku play safe passes muda wote.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.